Karibuni ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha maajabu ya miti na uchawi, wanga na kupanga kwao, maajabu ya majini na ujini wao, maajabu ya miti, jinsi inavyotibu, inavyoopoa na inavyoroga, waganga wa jadi, jinsi wanavyotibu watu na kuwaopoa watu maradhi yao mbalimbali. Kuwa sambamba nami mchambuaji wako Mwalimu Bodi ili uweze kuyapata yote haya. Ndugu zangu, kwanza tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie amani katika nchi yetu ya Tanzania, amani iendelee kudumu. Mwenyezi Mungu awape afya viongozi wote serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, awape umri mrefu, salama na amani. Mwenyezi Mungu awabariki Watanzania wote, wake kwa waume, vijana kwa wazee na watoto pia. Mwenyezi Mungu vipe vyombo vyetu vya usalama, majeshi yetu yape pawa, yape nguvu. Amani dumu Tanzania, amani dumu Afrika kwa jumla. Amin, amin. Ndugu zangu, naam, leo tumekusanyika hapa, nadhani kila mmoja ana lake hapa. Sasa nawasikiliza, mnahitaji nini? Mnahitaji kitu gani kukijua? Mnahitaji kufahamu juu ya nini? Mimi nipo tayari, nasikiliza kwenu. Karibuni.
Asante mwalimu kwa kutupa nafasi hii ya kuuliza maswali. Mimi ningependa kujua jinsi ya kuunda jini. Najua kuna majini wengi wa aina tofauti tofauti, lakini mimi nilikuwa nataka kujua kuunda jini yoyote yule ambaye nitakayeweza kumuunda na kumiliki.
Asanteni sana. Jamani, nimemsikia huyu bwana. Bwana huyu anataka loga. Huyu anataka kuloga watu. Umchokoze tena aanze kurusha vimbola. Sasa okay, sawa. Jini kutengeneza, kuna majini wengi. Kuna jini aina ya simba, kuna jini wa Kimasai, kuna jini chongo, jini kiwete, jini maiti. Yani wako tofauti tofauti tofauti, wengi na wengi na wengi na wengi. Kuna vibwengo vya kawaida. Sasa tuchukulie jini simba, jini aina ya simba, alafu tutakwenda jini mwingine, jini mwingine, jini mwingine, jini mwingine. Kila kipindi kinavyoendelea na majini wote jinsi ya kutengeneza tutajifunza. Lakini kwanza nikwambie, kujifunza kutengeneza jini ni uchawi, na uchawi ni haramu, na ukiufanya uchawi Mwenyezi Mungu atakuadhibu. Nataka msikie, sio mmekaa mnapenda vipindi tu kusikiliza. Uchawi ni haramu, uchawi ni najis. Mwenye kuutenda uchawi, mwenye kuufanya uchawi atashtakiwa, atapelekwa mbele ya mahakama ya Mwenyezi Mungu siku ya malipo, na atahukumiwa kwa kile kitu ambacho anachokifanya. Muulizaji kauliza, anataka kufahamu jinsi ya kutengeneza jini. Nikataja majini tofauti tofauti, wako wengi sana. Kuna majini wa kike, kuna majini wa kiume. Sasa kutengeneza jini, tukasema tuchukulie jini aina ya simba. Jini aina ya simba, kwanza zinatakiwa zipatikane ngurukira za mbura. Naomba mnielewe, ngurukira za mti unaitwa mbura. Ngurukira ni pangaa. Pangaa za nini? Za mbura. Ukishapata pangaa za mbura, zinatakiwa zipatikane mbelewele za mahindi, sio za mtama, mbelewele za mtama. Ipatikane kitambaa chekundu ambacho ni cha hariri, ipatikane kitambaa cheusi cha hariri, ipatikane kitambaa cheupe cha hariri, maana vitambaa vya aina tatu. Tumeelewana? Kwa hiyo upate pangaa za mbura, upate mbelewele za mahindi, upate na vitambaa aina tatu: hariri nyekundu, Hariri nyeusi na hariri nyeupe, unafunga katika zile pigi. Ukimaliza hapo unapata sijui nahitaji kwa au tutumie lugha gani ambayo watu wataweza kujua wote? Tutumie lugha gani? Ndengu. Inapatikana mafuta ya ndengu, inapatikana mbemba, inapatikana nta. Tena nta yenyewe sio nyuki wakubwa, nyuki wadogo. Sawa? Ile pigi ile ya ngurukilo unaikata kama hivi urefu wa kidole, unaweka ile nani nta huku, ukishaweka huku nta na huku nyuma nta, unamwaga ile mbemba katikati ile dawa, na unaweka ile mafuta ya ndengu, unazungusha vile vitambaa vile. Ina maana vinakuwa vitatu. Cha kwanza kitakuwa chekundu, kitakuwa cheusi, chini kitakuwa cheupe. Lakini nta unabandika huku na huku. Ukimaliza hapo unachukua chungu, unachukua ngurukila yako unaiweka kwenye sakafu chini ama chini ya ardhi. Lakini kama chini ya ardhi, tandika kitambaa chochote. Ukimaliza chukua ungo unapepea. Yaani kwamba ile ngurukilo umefunika na nini? Na chungu eh? Alafu unachukua kitambaa na nani unachukua ungo unapepea kwenye chungu. Sawa? Unapepea kama dakika moja unafunua. Ukifunua utakuta kitoto cha panya kimo mle. Unafunika tena. Lakini wakati ukifunua hapa mdomoni kuna dawa unatafuna. Dawa gani? Kuna mti unaitwa mkumbi. Kuna mti unaitwa mkumbi, majani yake yale ndio unatafuna. Ukishatafuna ina maana wakati ukifunua kuna kitoto cha paka unapulizia na ile dawa. Baada ya hapo unafunika, unapepea tena. Una dakika moja unafunua, kinakuwa kitoto cha paka, unapulizia, unafunika tena, unapepea, kufunua mtoto wa chui, unapulizia, unafunika tena, unapepea dakika nyingine tena ya mwisho, ukifunua kitoto cha simba kidogo. Sasa kinakuwa kitoto kidogo cha simba. Ukakachukua ukakipeleka kwenye majani, ukakitupa kwenye msitu na ukakiagiza kikafanya kazi, tayari yule anabadilika simba mkubwa. Na kumuua kwake kuna shughuli. Hakuna atakayeweza kumuua yule simba baina ya wewe mwenyewe. Ataenda atafanya tukio, akirudi kule lazima usimame imara. Kama hapo unasimama, unakaa, unamsubiri anarudi, anafurahi kwamba kashaenda kuzuru kule ambacho ulichomtuma akafanya, kwamba sasa anakuja kwa bwana wake kwamba sasa mimi nishafanya kile kitu ambacho wewe umekihitaji. Umeona? Kwa hiyo wewe unamsubiri akifika karibu yake anataka kurukia, unampulizia, anadondoka chini, kinakuwa kijiti. Unachukua kitu mfukoni unaondoka. Hawa ndio majini wa kutengeneza. Maana yake vizuri. Ukizubaa, ukileta uoga, ukikimbia, ujue wewe utaliwa, familia yako italiwa. Kwa sababu inafunza kwanza kwa familia yako. Anaanza na familia yako kwanza. Piga familia yako, na familia nyingine zitafuata. Na ndio maana tukasema uchawi ni haramu na uchawi sio kitu kizuri, sio kitu cha kuchezea. Kwa sababu mtu anasema tu mimi mchawi bwana, mimi mchawi, katika kwenye internet unakaa unatangaza mchawi, wewe mchawi, mchawi utatangaza. Mchawi asemi. Mchawi anakula kiapo. Sio unaelewa vizuri? Uchawi una kiapo. Na unapokuwa mchawi na wachawi wazee wanakujua fulani mchawi. Kwa hiyo uwezo ukakaa tukatangaza tu mimi mchawi, mimi mchawi, wewe mchawi mchezo. Watu wasema tu chawi chawi. Wanasema uchawi kumuuliza uchawi na rangi gani hajui. Mbemba kumuuliza nini hajui. Ndengu kumuuliza nini hajui. Mtu akaa tu atangaza anavyotaka yeye, watu wamuone kwamba yeye na yeye kidume. Siku utakuja kupigwa njuga, utakuja kupigwa njumaga, watu wasema njumaga, ama watu wapande tambigili, ama vimbola, utakuja kupigwa kimbola wewe. Utatafuta mganga kukuopoa. Watu wajua kuloga. Hilo swali lako ndugu yangu nimekujibu. Swali lingine?
Swali lingine labda nitoke kwenye hapo kwenye kuunda jini. Sawa. Mimi nataka kuunda jini ambaye nitakayemtumia permanent milele, yaani kwa muda mrefu, miaka 10, 20. Lakini hiyo jini Niwe namtumia, mfano labda mtu akitaka kunizuru, yani kama bodyguard wangu, nataka jini kama huyo. Je, na kumlisha inakuwaje? Nitamlisha nini?
Okay, sawa. Sasa majini wazuri wa kufanya ulinzi ni wale majini ambao wameumbwa na Mungu, wale marhani. Lakini sio marhani yao kupanda kichwani, mtu akaa pandisha sema mimi na ulinzi. Wako marhani wa kuwaita kabisa ukawa nao permanent marafiki. Na hii nilisema kwenye kipindi kingine kijacho nitakuja kufundisha jinsi gani ya kuweza kumiliki ruhani, jinsi gani ya kuweza kumiliki ruhani kwa rafiki yako. Marhani ni majini wazuri, lakini wako watu wanawamiliki majini wabaya, mashetani. Tena mashetani yao wanaona kwa macho. Sasa inategemea, ukiwa unataka kumiliki jini mzuri, lazima uwe msafi kimwili, sawa? Na ukitaka kumiliki jini mbaya, naye vile vile kuna utaratibu wake. Kuna utaratibu wake. Kwamba unakaa na jini, unamueleza shida zako, anaweza kukuchunga, kukulinda, kwamba kwa kile matatizo kwamba mtu akitaka kuzuru jini, Sasa hii nitakufundisha, na tunasema private. Ni vitu vya private, si kwamba kama hapa kila mtu akasikia. Viko vitu vingine vya hatari. Sawa, lazima private nikufundishe jinsi ya kuweza kumiliki jini na kukaa naye. Lakini ukitaka jini kumiliki, cha kwanza natakiwa usafi wa mwili, usafi wa matendo yako, kwa sababu jini anatakiwa kwanza yeye akuheshimu wewe. Sawa, usiwe mchafu. Jini ukiwa mchafu hawezi kukaa na wewe. Jini ukiwa na mambo mabaya mabaya, machafu machafu, ruhani hawezi kukusogelea. Yatakuja mashetani tu kwako, yatakufuata, yatakuingia, yatakupeleka katika shetani. Shetani siku zote atakumpeleka mtu katika mambo mabaya. Kwa niseme kwa kusema haya, kipindi bye bye.